Kuna matatizo ambayo yaliyoko leo katika nchi yetu, na hayo matatizo hayakuanza leo. Hayo matatizo ni tangu yapata sasa kama miaka 34 tuko katika hayo matatizo. Kuna wengine ambao hawakuelewa shida ambazo tunazo, wanasema eti vita tulivyo navyo ni vita vya wakulima na wafugaji. Vita vya wakulima na wafugaji. Wengine wanasema ni vita vya ukabila ambao wanabagua Wanyarwanda swandiza Wanyamulenge, na wakati tunaongea ukweli kwamba katika Kongo hakuna kabila ya Wanyamulenge. Même si vous pouvez lire Voici le Zaïre, utakutanana muko 450 tribus. Ile 450 tribus hamukuwemo Mnyarwanda au Mnyamulenge, haimo. Lakini unasikia watu ambao wamevaa upumbafu wa udanganyifu wanaanza kusema ni vita vya ubaguzi wa kabila. Acha niwaulize, vita vya ubaguzi na makabila njo unaweza kuleta wa Kenya, unaweza kuleta Watusi le Nilotike wa Kenya, unaleta Wanilotike sijui wa Tanzania, Wanilotike wa Burundi, Wanilotike wa Uganda, Wanilotike wa Rwanda, Wanilotike sijui wa Eritrea, Somali, Namibia, ili wakusanyike katika nchi ya Kongo kama ni vita vya ukabila. Ndiyo tukubali kama ni vita vya ukabila. Je, huyu Mnyarwanda ndani ya nchi ya Kongo eske ni nationalist? Tumewaambia kwamba Mulenge ni mlima wa Mfuliru ambao unapatikana katika grupema ya Kigoma, village ambayo inaitwa Mulama na Kishagala. Leo sasa banaita Mulengi, ambako kunaishi Wafuliru na Wambuti. Hamuna Mnyarwanda huyo ambaye anayejiita leo ni Mnyamulenge. Hiyo ni kama naonyesha ubumbuwazi wa watu ambao wanaosema mambo wasioyajua. Isitoshe, turudie nyuma, wanasema ni vita vya mkulima na mfugaji. Eske ushakaona mfugaji ambaye anafuga ana silaha au mkulima ambaye anakwenda kulima na silaha? Hapana, hiyo siyo vita ya mkulima na mfugaji, wala siyo vita vya ukabila. Acha niwaambie kwamba huu Mnyarwanda ambaye tunaishi naye, tunalema naye soko moya, tunasafiri naye kwenye basi moja, tunakwenda naye kwenye bato moja, aiza tu wa jirani, tunaishi kwa amani, hamuna matatizo kati ya raia Mnyarwanda na raia Mkongomani, hamuna matatizo. Sasa matatizo yenyewe yanatoka wapi? Hapo ndipo kila Mkongomani anapaswa kujiuliza. Vita ni vya wanasiasa, vita ni vya wazungu, vita ni vya Wanyarwanda ambao wamezaliwa ndani ya Kongo, wamesomea Kongo na wakapata maburse à l'époque ya Ruhigita ambaye alikuwa représentant légal wa 8e CEPAC au CEPEZA, njo aliwapatia maburse wakaenda kusoma huko Ulaya. Na wakati walienda kusoma huko Ulaya, hao Wanyarwanda, wazungu walikuwepo humu ndani ya nchi ya Kongo. Waliotuachia vita hivi ni Mobutu.
Mobutu ambaye alifukuza wazungu akawapatia si 48 heures ou 24 heures. Wazungu waliondoka, na wale wazungu walijua nchi ya Kongo, walijua minerai ambayo inapatikana ndani ya nchi ya Kongo. Na hiyo ndiyo vita Wakongomani, hiyo ndiyo vita. Na hiyo vita vya kutafuta madini ya Kongo, kutafuta minerai ya Kongo, kutafuta dhahabu za Kongo, ndivyo vinamaliza Wakongomani, na hivyo ndivyo vinaleta ukabila kwa Mnyarwanda na Mkongomani. Maana uangalie, Mnyarwanda na Mkongomani walikuwa ni marafiki, walioweana, waliishi pamoja, na kama hivi tunaishi pamoja, tunaingia kanisa moja, tunaabudu katika kanisa moja na wao. Lakini tatizo iliyoko, vijana waliokwenda kusoma huko Ulaya ndio walikuya wako fabriqué scientifiquement, walikuwa wako fabriqué politiquement kwa kuunda chama, kwa kutafuta minerai ya nchi ya Kongo. Hiyo ndiyo tatizo ambayo iliyoko, na hiyo ndiyo shida ya Wakongomani. Dhahabu za nchi ya Kongo, minerai ya nchi ya Kongo ndio shida kwa Wakongomani. Kwa hiyo natamani mjue vizuri, kuna wengine vibaraka vya Wakongomani ambavyo vinatumikishwa na Wanyarwanda. Disons l'administration yote ya Goma ni Wanyarwanda wanachapeauter, administration ya Bukavu Wanyarwanda wanachapeauter, wakomanda ni Wanyarwanda ambao ndio wakomanda, na Wakongomani vijinga ndio wanakwenda nyuma ya hao Wanyarwanda. Ni ya kuuisha Wakongomani, kupora mali ya Wakongomani na kuchoma manyumba za Wakongomani. Hiyo ndiyo tatizo tulio nayo ndani ya nchi ya Kongo. Basi tufanyeje tunaposema eti tuko wa tribal? Non, ce n'est pas la guerre de tribalisme, mais c'est la guerre d'occupation. Ce que nous sommes en train de traverser. C'est la guerre d'occupation, c'est la guerre de nous prendre comme l'esclaves. Maintenant, nous disons à tous les Congolais, soyez vigilants, aimez votre pays, défendez votre pays, parce que damu ya Wakongomani ziko na mwagika bure. Ni kwa sababu wazungu wafikirie kwenye malengo yao. Jiulize kama Mnyarwanda angekuwa mwenyewe anaweza kuheshimu kauli ya president wa Amerika, mais lakini hakuheshimu. Wamekwenda Ottawa sans suite, wamekwenda Russie sans suite, wamekwenda Suisse sans suite, wamerudia Amerika sans suite. Cela veut dire, c'est la guerre yenye iko politisée, c'est la guerre politisée.
Minafata hii audio kwa makini. Ni Honorable Musigwa Tambwe Joseph, suppléant Honorable Wenda Mukangwa Placide mwenye iko ku niveau national na niveau provincial. Mi niko suppléant ku niveau provincial na niko msemai wa VDP au RADE yenye kupatikana mu territoire ya Shabunda yenye kwa kulinde fro. Mimi siko msemai wa kuongea na batu benye kurudia rudia kule nyuma au wa VDP au watu wa RADE wenye kuwa kule Shabunda kutatiza population, kukula makuku ya population, kukongola maoro mu macarrières. Hapana, nitasema kwa wazi na sitasema kwa woga. Mutu yeyote mwenye kupenda kutatiza population Shabunda centre hakuna vita, kule Bakalole hakuna vita, Matiri hakuna vita. Vita iko kulinde fro kwa kwenda tugomboe Nzibira, tusaidie bandu ba VDP barade benzetu ba Walungu ba Kabare ba Mwenga, saa vile ba Général Kafuma biko ba seigneur de guerre Kafuma, Ba Kordo Mabala, Kordo wetu Mabala iko ba seigneur de guerre ba ngambo ya Mulungu, Kapchini, Musamba, bale bote bangambo ya Mwenga, bangambo ya Walungu, bamaeshe, ba Mubangu, bale bote, mi nasema bale bote benye kuwa kulinde fro, bale njo niko mteteaji wabo. Mie siwezi kuwa mteteaji wa mtu mwenye kutatiza population au vitu iko kuyulu na kwenda mnarudia tena kule nyuma. Hapana, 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 mimi naikatala na mimi naisema kwa sauti kubwa sana. Benye kuwa kule chini kama banapenda kusema basikilikane, bakwiye saidia benzabo kuvita huku yulu. Vita nayo haiko bugali, hata bugali nachokeshaka. Si benzabo nao banachoka na kupigana. Kama huku kuna bomoka, aba ba Justin Mabala banachoka, bakafuma banachoka, aba bote aba beniko na hesabia hapa ba Mubangu bale bote banachoka. Eske huku kukibomoka mutaendelea kubakia kule kwa kutatiza tatiza population au kukongolaka tu ile maoro na mafranga? Hamutaendelea kubakia kule. Hii kivukutu yaba benye kuwa huku njo maana muko kule. Njo mimi nasema kwa sauti kubwa, mupane hii sauti ya kwangu, batu yote bakuye kusaidia benzabo kuvita. Vita iko makali, nyoka ilituingiliaka munyumba, na kwa kufukuzi hii nyoka haipashi kufukuziwa na mtu mmoya, inapashwa fukuziwe na batu yote. Haiko tu ba seigneur de guerre benye kuwa huku kubamugu basili na kubaliga, njo bali sema se njo bali churuza Kongo. Pourquoi ba matili abeze panda? Pourquoi bangambo ya Lulingo abeze panda? Bangambo ya Kasese abeze panda? Bakuye kusaidia benzabu. Mie nilienda directement Maimingi mpaka pale nani Chishadu. Tulifika kule kulinde fro. Ni aba watoto wewe wanapiganaka ndio biko tu wanapigana. Ni aba watoto wewe wanapiganaka ndio biko wanapigana. Na nye kwenda mnakongola franga muulindi kutesa population ila siko pour kwa ile situation. Hata mnanitaya audio iko mubaya kwa kunitaya, lakini mimi naijibia kusema kama bakurudia kule nyuma ni bababaike, bakuye kusaidia benzabo kuvita huku yulu, bakuye kusaidia benzabo kuvita huku yulu. Cordo Justin Mabala iko huku, Jere Kafume iko huku na vikosi, Kaptini iko huku, nani mwenye Kamulile iko huku, Mubangu iko huku, Maeshe iko huku, bale bote biko huku, Nyambamba bale bote biko kulinde fro, habiko bakubabaika. Kama nalomba 1000 francs ya kupita mbarabara, njo bananunuako nani sigareti, njo bananunuako tuseme sahani ya bunga, na FARDC nayo inabasaidia na kidogo kidogo kwa kukula. Sasa ile ya kusema sasa kuendelea tu kubakia kurudia kule nyuma ina maana gani? Haina hata maana moja, na hatutaendelea kuisema sasa tuisaidie. Tutasaidia mtu yote warade mwenye kuwa kulinde fro, hatutasaidia mwenye haiko kulinde fro. Na hii audio yangu muifate mushabunda, muifate munye bote. Mimi naisema wazi na siogopei kuisema. Antukani kwa hiyo, asante na usikilivu njema.